Fuatilia PTVTanzania.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTVTanzania.
E bwana, kama unavyoona kwenye meza hapa, ni meza yuko Ebitoke na pia yuko Kitenge Comedian. Hao ni watu ni ndugu, lakini kwenye meza hii wapo mashabiki pia ambao wanawasupport hao watu wawili kwenye mitandao ya kijamii ambao leo wamejumuika pamoja hapa ili mradi kuweza kuenjoy kile kitu kidogo ambacho wamewaandalia Ebitoke pamoja na brother yake. Tukianzia Kitenge Comedian.
Yes bro.
Inakuwaje bro?
Poa poa sana.
Kama kawaida.
Kama kawaida, mshukuru Mungu mambo yanaenda.
Naona leo meza imependeza kidogo, mafansi mmejumuika nao kama hivi.
Familia, unajua sisi tuna familia kubwa na hawa ni moja wa wanafamilia wetu. Yaani tunakuwa mambo yetu yanakwenda, tunakuwa tuko supported na watu wengi wanaotusupport, miongoni mwao ni hawa hapa unaowaona. Yeah.
Na kitu hichi mlifikiria nini mpaka kusema labda siku fulani tutaweza kuita watu ambao wanatusapoti kujumuika kama hivi kupata kitu kidogo ambacho nyewe mmewaandalia?
Sisi huwa ni kawaida yetu, huwa tunakutana nao, huwa tunazungumza, lakini pia it was an idea ambao kutoka kwa dada. Alisema kwamba bwana, tukutane na watu pia tuzungumze nao. Huwa hatuchukui muda, huwa hatupitishi muda mrefu bila kuonana na watu ambao wanatusupport. Kwa hiyo na leo ilikuwa tulipanga kuja kuonana nao na ndio tumekuja kuzungumza.
Watu ambao wanawasupport na kuwa gani? Ambao wanatokea Dar es Salaam au kuna wengine hapa wanatokea mikoani?
Tunasapotiwa mpaka na watu ambao wako nje ya nchi. Ndio maana hata ukitembelea kwenye akaunti zetu utaona tumepost mpaka wazungu wameshika mabango wamesema hivi Ebitoke for Miss Tanzania na nini na nini. Kwa hiyo tunasapotiwa sisi, ni dunia nzima tunasapotiwa, sio hawa watu, yani dunia nzima tunasapotiwa.
Na hii idea labda ilikuwa ni ndio imeanza mwaka huu ama ilikuwepo mpaka miaka ambayo ilipita?
Huwa ipo always, lakini sometimes tunaweza tukakutana na lakini tusiposti. Yeah, leo tumeamua kwamba okay, sasa tunaweza tukakaa tukazungumza. Unaona ile eneo watu wengi wanapita. Na hapa tayari tumeshakuwa tagged na watu. Kuna wengine wamepita na tupiga picha, wameenda wamesha post, tunakuta tuko tagged. Kwa hiyo ni dunia inajua. Yaani kwa sababu tumekaa hivi basi dunia inajua kama tuko hapa.
Kitenge Comedian anakuambia kuwa dunia inajua kitu ambacho kinaendelea maeneo haya hapa. Sasa tunao wengi sana tutazungumza nao wote hapa, wote tutazungumza nao. Lakini bro, wewe ni mmoja kati ya comedian ambao sasa hivi mnakuja kwa kasi sana, na juzi nilimsikia MC Pilipili akisema kuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wanawakubali na watakuja kufanya vitu vikubwa sana mbeleni. Unaweza ukaizungumziaje hichi kitu?
Kwangu mimi ninashukuru sana, lakini sikutegemea. Mimi nilipanga kuwa comedian, na kwa sababu napenda kuwa comedian na pia na uwezo wa kufanya comedy. Kwa hiyo nikaamua kuanza kufanya. Kwa hiyo nikawa napewa support. Mtu wa kwanza kunipa support kwanza dada yangu. Aliniambia unaweza ukafanya, fanya bwana, mimi mbona nafanya, fanya, ndio nikaja ndani nikaanza kufanya. Lakini baada ya hapo nikawa napambana, naomba tu jukwaa, jamani naomba nije nichekeshe, nichekeshe hivyo hivyo. Basi ikafika kipindi nikawa natoka na kwenda mpaka Kenya. Nimefanya Kenya, nikaenda Uganda, nimefanya. Unaona? Lakini baada na Pilipili ni mmoja, tuseme Pilipili ni daraja, ni mmoja wa watu ambao walinisababisha mimi kufika hapa. Yaani ukiachana tu msaada pekee yake wa Ebitoke, lakini kuna comedian wengine kama Pilipili, kuna Evans Bukuku. Yes. Kwa hiyo mimi naendelea kufurahi na nashukuru kwamba naendelea kukua kila siku.
Ebitoke ndio mtu ambaye amekushawishi zaidi kuingia kwenye tasnia ya comedian Tanzania.
Yeye ndio wa kwanza kuja mjini, niseme wewe kipindi hicho nalima. Kipindi hicho nalima ilikuwa huku mjini. Kwa kila siku dada naomba nitumie 5,000, anasema wewe mcho ufanye kazi huko. Yeah, kwa hiyo yeye ni mtu wa kwanza kunishawishi na nilivutiwa kufanya. Na later on wakaja comedians wengine, lakini pia nikawa nafuatilia fuatilia mitandaoni, nikawa naona wengine wanafanya kazi ya kuchekesha, basi nikapenda. Na Pilipili pia ni mmoja wapo kama nilivyokuambia, yeah.
Why Kitenge Comedian? Kitenge ni jina lako halisi ama ulivutiwa na kitu ambacho anakifanya Maulid Kitenge ndio maana ukaamua kujiita hivyo?
Hapana, Maulid Kitenge kwanza nimekuja kumjua nilivyokuja mjini. Kitenge mimi ni jina langu, jina langu kabisa ya. Na ndio maana sikutaka kwenda mbali, nikaamua nijibakize hapo.
Kama wiki moja sikosei uliposti picha ukiwa na Mheshimiwa Harrison Mwakyembe kama ukiwa umevaa koti fulani la udokta. Pale ilikuwa maeneo gani mzee?
Pale ilikuwa ni Lukolo Hall hapo Tabata. Nilienda kuchekesha. Baada ya kwenda kuchekesha, Mheshimiwa Mwakyembe alikuwa ni mgeni rasmi kwenye hiyo show. Then baada ya kuchekesha nilivyotoka, akaja moja kwa moja akaja mpaka nilipokuwa nimesimama, akasema dokta, unajitahidi, unafanya vizuri. Yaani nilijihisi kama nimezaliwa upya, kwa sababu mimi kuna muda nilikuwa nafanya naona, mimi nafanya tu nafanya. Unajua unaweza kuwa una ndoto kwa unafanya, lakini hakuna mtu ambaye ana kuencourage. Lakini sometimes situation ndio inatokea na kuencourage kwamba unachokifanya ni hicho hicho, you are at the right track. Kwa hiyo mimi nilivyoona Mheshimiwa Mwakyembe anakuja ananipa mkono kwanza, da, Sikuoga wiki. Ile wiki inayofuatia nilivyooga nikaa sinawe mkono. Huu mkono niliuvalisha kwenye kinani, kwenye kinailoni kabisa, mtu yote asiuchafue, kwa sababu nimeshikwa na mheshimiwa waziri kutokana na kitu nilichokuwa nakifanya. Kwa sababu mwanzoni nilivyokuwa nafanya uchekeshaji nilikuwa nadharaulika. Watu kwanza, huyu amekosa shughuli za kufanya mpaka anachekesha. Lakini nilivyopewa mkono na mheshimiwa mwenye dhamana, mheshimiwa waziri, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, kwa kweli niliona yes. Yeah.
Bwana Kitenge Comedy anakuambia alivyoshikwa mkono na mheshimiwa waziri Mwakyembe hakuoga wiki. Hebu fikiria.
Ndio huu hapa mkono wenyewe.
Sasa hivi tayari umeshaoga.
Lakini nautunza,
Bwana, kitu kingine ni kwamba watu hapa Kajuskati ulizua kidogo mjadala kidogo kutokana na picha ambazo ulikuwa ukiziposti. Kuna watu ambao kuna picha uliposti watu wakaanza kukuita Yuda. Unaweza ukatuweka sawa hapa, labda kitu gani ambacho kisababisha watu kukuita jina hilo?
Mimi nilishangaa tu mashabiki wanaanza kukomenti Yuda, Yuda, Yuda. Sasa nikawa sijajua ni kwa sababu gani, kwa sababu najua Yuda ni msaliti. Sasa mimi sijajua nimemsaliti nani hapa duniani, kwa sababu mimi kila mtu naishi naye vizuri. Lakini wengi walizua taharuki baada ya kuona picha yangu mimi, baada ya kuona ile video kwamba nimepeana mkono na Yusuf Mlela na nikampigia magoti ya heshima na taadhima.
Kwa hiyo na ndio kitu ambacho kilienea sana kwa mitandao ya kijamii hicho baada ya kuona hivi.
Kilienea hivyo. Hiyo ni notion ambayo Watanzania wengi wanayo. Sipendi kuita wabongo, lakini nasema Watanzania wengi wana notion kama hiyo. Unajua watu wanapenda kununua ugomvi. A na B wamegombana, basi C anaanza kumchukia A kwa sababu ni rafiki wa B. C anaanza kumchukia B kwa sababu ni rafiki wa A. Ugomvi ulikuwa wangu mimi na Yusuf, tumemaliza. Ulikuwa wa Ebitoke na Yusuf, wamemaliza. Sasa kama mimi na Yusuf tuko sawa, kwa nini watu wanitukane mimi, waniattack mimi? Mimi naona ni kitu ambacho it doesn't make sense.
Lakini kwenye picha ambayo ulipost uliandika pale chini caption ukasema kuwa mashemeji wawili, ukamposti Hemedi na Yusufu. Ulikuwa ukimaanisha nini pale?
Hemedi shemeji yangu kwa sababu ni PhD shemeji yangu kwa sababu ana urafiki na
Kumbuka bwana,
aliyokuwa shemeji yangu Mlela. Kwa hiyo hatuwezi kuchukia. Mimi Hemedi sina bifu naye na wala sijawahi kurushiana maneno, hata kama labda isha kurushia maneno yeye ni yeye, lakini hatuna bifu. Sina bifu na Hemedi PhD na wala kama nilivyosema sina bifu na Yusuf Mlela. Yani kwamba hatuna bifu na tuko vizuri, na Yusuf ni mmoja wa watu ambao kwa sasa hivi wanani-inspire kwa sababu kama uliweka chuki na mtu na ukaitoa, basi umefanya kitu kizuri, na mimi ukifanya kitu kizuri unani-inspire. Ndio maana nikasema hata ukinikata hapa damu yangu inatoka imeandikwa Yusuf Mlela.
Lakini katika comment ambazo nilikuwa nikizipitia pitia pale katika picha ambayo ulipost ile Hemedi na PhD, lakini watu wanashabiki akasema vipi yule mwenye kitunguu mwenye vitunguu yuko wapi yule? Walikuwa wakimaanisha nani mwenye vitunguu vitunguu?
Inawezekana labda kuna mkulima mwingine wao wanamjua yuko sokoni ana vitunguu, ndio wanamuulizia. Mimi simjui mtu yoyote mwenye vitunguu.
Tutegemea nini kwa Kitenge Comedian kwa siku hivi za karibuni kupitia tasnia hii ambayo upo sasa hivi?
Mashabiki wanatakiwa wategemee kazi, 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 inaitwa back to back. Tumeshaanza kuposti comedy zetu kwa sababu tulikuwa kwa upande wa Instagram tulikuwa likizo kidogo. Ndio maana watu wengine wakawa wanasema mbona Ebitoke anaposti tu picha zake, ana makeup, anaposti huko kwenye mahoteli, anaposti, kwa sababu kwa upande wa Instagram alikuwa likizo. Na hatukuogopa kwamba akienda likizo atapoteza mashabiki. Hakupoteza mashabiki, ndio kwanza amezidi kupata wengi. Sasa hivi ana 2,500,000 sasa hivi. Alivyoenda likizo alikuwa na 2,300,000 kama watu walikuwa wanafuatilia. Lakini sasa hivi tumeanza kuanza kuposti kazi zetu, na pia still tayari tuna contract na Aviasales, tumeshaanza kutengeneza kazi zao na soon tunaanza kupost. Kwa hiyo wale walikuwa wanafikiria kwamba tutakwama tuweze kupata endorsement kwa sababu ya matusi yao wanaotutukana, hiyo ni kwamba wamefanya shughuli za bure, kazi za bure. Tuna endorsements nyingi sana ziko ndani, na pia tunawakaribisha makampuni. Kama mnataka kuendorse na sisi tuendorse tu. Lakini starting from 2 days to come tutaanza kuposti kazi ambazo tayari tumesha sign na Aviasales. Yes.
Bwana, nakumbuka brother, mwaka jana ilikuwa so poa kipindi alivyoingia pale kwenye tukio ambalo lilikuwa linaendelea pale, ilikuwa ni press conference ambayo ilikuwa ya Yusuf Mlela. Brother aliingia akarusha ngumi nyingi sana kwa brother yetu Yusuf Mlela. Ni huyu brother, unajua hata mic yangu siku zile ilizingua kutokana na brother vurugu ambazo alizianzisha pale. Sasa bro, Vitu ambavyo anakuwa anaifanya MC Pilipili, matamasha ambayo anakuwa anayafanya, wewe kwa upande wako hujafikiria labda wewe na sister yako Ebitoke kuanzisha vitu kama vile?
Yes bro. Tayari Tumesha plan tayari, tumeshaandika kila kitu ambacho kinahitajika ili kuweza kufanya event. Dada yangu alishaanza, Ebitoke alishaanza kufanya events zake. Kuna event inaitwa Njoo Umependeza ilifanyika pale Kibo Complex Tegeta, na mimi kipindi yeye anafanya kipindi hiyo event, mimi nilikuwa niko Nairobi, nilikuwa na show kwa Chipukizi. Then nilivyorudi tukakaa tukaongea, na kuna watu ambao wako tayari kufanya kazi na sisi. Yes, chini ya usimamizi wa DJ Starboy. Kwa hiyo tutakuwa tuna event yetu, sitaji ukumbi hiyo location, lakini tutaitoa exclusively kwa sababu kuna watu wanangojea nikishasema tarehe 9 wao watawahi kwenda kutia fitna. Yes, lakini tunakuja na weekly comedy show. Mimi na Ebitoke na DJ Starboy tunakuja na weekly comedy show ambayo kila Thursday tutakuwa tunafanya sehemu, na tuna uhakika itakuwa ni nzuri sana na watu watapenda.
Lakini comedian wengi sana ambapo huwa wakizifanya hizi event, juzi nilikuwa naongea na MC Pilipili kwenye show ya juzi pale, huwa mara nyingi sana nachagua zile sehemu ambazo ni za kishua kidogo, kitu kama hicho. Lakini nilimwambia MC Pilipili, mnaonaje kuwa vitu kama hivi sometime mkiviweka kwa mashabiki wenu ambao wako labda maeneo ya Tandale, Mwembe Yanga, Mbagala, sehemu kama hizo za Uswahilini, kuna watu wengi sana ambao wanasupport na wanatamani. MC Pilipili akasema ni kitu kizuri sana na ni idea nzuri ambayo ataifanyia kazi. Wewe kwa upande wako unaonaje kitu kama hicho, kukipeleka kwa watu ambao mashabiki ambao wako sehemu kama hizo?
Yes, kwanza kwenye kulijibu hilo labda nikufahamishe kwamba comedy is business, comedy ni biashara. Na unavyokuwa unafanya biashara lazima ujue wale targeting people, biashara yako unaiuza kwa watu gani. Comedy ni pana. Comedy ya short clip ni tofauti na comedy ya stand up comedy. Short clip unatengeneza clip unaiposti, atakayetaka kuona anaona, asiyetaka anaacha. Kama haiko interesting, yule mtu akiona leo, kesho hawezi kurudi. Lakini stand up comedy ni tofauti. Stand up comedy mtu anakuja anaangalia anaondoka. Je, targeting people, watu wako ambao umewatarget ni watu aina gani? Ndio ukiona mtu anafanyia Masaki ujue watu waliowalenga ni wa Masaki. Mtu wa Buza akienda hawezi kuelewa. Lakini ukiona mtu anafanyia Buza, mtu wa Masaki akienda hawezi kuelewa. Lakini kuna ile inakusanya yote kwa pamoja. Hilo mimi ndo nalizingatia. Content ninazotengeneza ziwe zinameza watu wote. Wa Masaki anaelewa, wa Chang'ombe anaelewa, wa Tandahimba anaelewa, wote wanaelewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata sisi, mimi na dada yangu na timu yangu tayari tumeshavizingatia. Yes.
PTV Tanzania online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.